Mungu wa kuishi.
Number two, the person he has trusted in, he does not change the mind.
Ya pili, yule mtu aliyemwamini habadilishi mawazo.
Minister Joyce has been praying here and has said that there are people who change along the way and they abandon you.
Minister Joyce ameomba na akasema kuna watu wanaobadilika njiani na wanakuacha,
Maybe because they came to you when you had kakitu.
pengine kwa sababu walikuja kwako wakati ambapo walikuwa na pesa.
Others came to you because you are settling their problem.
Wengine walikuja kwa sababu unasuluhisha shida zao.
A time has come where you cannot solve their problem.
Wakati umefika ambapo huwezi wapatia suluhisho, basi wanakuacha.
Therefore, they leave you. Hallelujah. It is not the same case with our Lord.
Haleluya! Sio hivyo na Mungu wetu, habadiliki.
He does not change. He loves you today when you are strong.
Anakupenda leo wakati una nguvu, anakupenda leo wakati uko mdhaifu, na atakupenda kila wakati
He loves you today when you are weak. And He will love you always when you are in a mess. When you're in a mess.
wakati uko kwa shida, kwa sababu tulisema Jumapili iliyopita anatupenda katika udhaifu wetu, hatudharau.
Because we said last Sunday, He loves us in our weaknesses. He does not despise us. He knows we are dirty.
Anajua sisi ni wachafu, anajua hatuwezi simama.
He knows we cannot stand. And Bishop said, ask him Shiko, mtoto wako akijinyea, huwa unamtupa ama unambadilisha pampers?
Na askofu alisema badilisha.
And that is